Baada ya vita vya siku 12 kati ya Israel na Irani, basi Mwajemi ameendelea kuboresha zaidi midude ya Semanao mtaa wa 18. Yaani hapa tunaongelea makombora ambayo makombora haya ni ya masafa marefu. Na makombora haya, kwa sababu kumbuke, kutokea Irani mpaka ufike Israeli ni kilomita kama 2100 hivi. Na ndege za Israeli ambazo anazitumia, au niseme aina ya ndege ambazo Israeli anazitumia kuishambulia au alizozitumia kuishambulia Irani, zile ndege zilivyoundwa hauwezi ukatoka Israeli moja kwa moja kwenda mpaka Irani ukaenda kuishambulia, lazima njiani uongeze mafuta. Na mafuta haya yameongezewa wapi? Watu wengi wakawa wasema ni anga hili, inawezekana ikawa ni huko Qatar, umeona, au ikawa ni kwenye anga la Iraq ambalo linamilikiwa na Marekani. Na ndio maana Iran alisema kuwa yeyote ambaye ameshirikiana na Israeli kipindi kile cha zile siku 12 za kivita, basi mimi nitalipa kisasi. Ndio maana unaona hata ile kambi ya kijeshi ya Marekani kubwa kabisa ambayo iko pale Qatar, Al Udeid Air Base, ilishambuliwa na makombora ya Mwajemi. Na walitaarifiwa kabisa. Wajemi walisema, Iran walisema kuwa hawana shida kabisa na hiyo Qatar, lakini shida yao wao ni pale ambapo wao waliruhusu angalau litumike kwenda kuishambulia Iran. Kwa hiyo inabidi wapige kwenye kambi ya jeshi la Marekani, na ilipigwa kweli na madhara yalitokea, ila tu wakubwa waga hawaongei. Kwa kwenye vile vita vya siku 12 ambavyo vilitokea kati ya Israeli na Irani, na vikisaidiwa na Marekani, kwa sababu Israeli haisaidiwa na Marekani, hali ilikuwa ni mbaya. Hali ilikuwa ni mbaya. Kwa jambo ambalo liligharimu Marekani dola za Kimarekani bilioni 2 kulinda anga ya Israeli kwa sababu ya midude iliyokuwa inatoka moja kwa moja Irani kuelekea Israeli. Maana alipiga makombora yasiyo ya kawaida Irani. Mara kwa siku anapiga makombora ukuta 20, makombora 40, mara makombora 50. Ndio maana mifumo ya ulinzi ikawa inasafa. Alafu haya makombora ni hypersonic. Na makombora haya kwa uwezo wa mifumo ya ulinzi ya Israeli ambayo dunia imekaririshwa kuwa Israeli ndio ana mifumo bora ya ulinzi, lakini haikuweza kufua dafu kwenye haya makombora. Ndio ikabidi sasa Marekani alete mifumo ya ulinzi ya THAAD pamoja na makombora ya THAAD ambayo aliyatumia makombora ya THAAD kama 150 katika kuhakikisha kuwa wanazuia uharibifu usiwe mkubwa sana, na hatimaye baadaye kuleta haya mandege makubwa hizi B2 stealth bomber ambazo zinabeba yale makombora ambayo ni MOP, Massive Ordnance Penetrators, au GBU zinajulikana kama GBU 57, kitu kama hicho. Ni makombora ambayo yana uzito wa tani 13, ambayo yenyewe kazi yake au yanajulikana kama bunker booster. Kazi yake ni kupiga kwenye milima. Ikipiga kwenye milima, hata kama kuna kambi huko, ni kufumua fumua, inaweza kufumua mlima. Ndio ikabidi sasa Marekani alete hizo ndege na kwenda kupiga kambi ya Natanz, kambi ya Fordo na kambi ya Isfahani pale nchini Iran, ambako ndiko kulikuwa kunaaminika ndio program za nyuklia ziko zatengenezewa huko, au wanarutubisha madini ya uranium kupelekea kutengeneza silaha hizi, silaha za nyuklia ambazo Israeli amezilalamikia kuwa itakuwa ni hatari kwa usalama wa taifa la Israel as long as Iran ana silaha hizi za nyuklia. Lakini na wao Iran ni nani, wakawa wamehamisha mitambo na sasa hivi bado wanaendelea kurutubisha madini ya uranium ambayo wao wamesema ni kwa ajili tu ya nishati. Mnaogopa nini? Tunataka tulete mwa nini huyu mpekuzi. Aambia huyo mpekuzi akija hapa tunamnyonga kwa sababu hiyo ni shushushu wenu, shushushu wa Marekani. Eti yani wa Marekani bwana. Kwa hiyo walijifunza kutokea Iraki kilichokuwa kimetokea. Saddam Hussein aliwakaribisha hawa waangalizi waende pale waangalie, je, kweli ana silaha za nyuklia au hana? Na Saddam Hussein alisema mimi sina. Haya, tunakuja. Haya, karibuni. Akawapa, akawakarimu mpaka Akawaweka kwenye hoteli ya nyota 7, mona wakala wakashiba, wakapewa na zawadi wakati wanaondoka. Zawadi miongoni walizopewa zawadi, wakapewa vitu vya thamani, saa, mona wakapewa mikufu wakati wanaondoka. Hawa ni kutokea Umoja wa Mataifa kwenye kitengo kile cha udhibiti wa atomic kinajulikana kama IAEA. Hicho kitengo hicho agency IAEA, sijui kirefu chake nimesahau, lakini ndio kitengo cha kudhibiti nini matumizi ya atomic duniani, kiko chini ya UN. Kwa hiyo sasa kuna huyu mkuu ambaye naye walitaka aende pale Irani, aende akakague, lakini Wairani walisema akija hapa tunamnyonga kwa sababu huyu ni shushushu wenu. Kwa hiyo wanakumbuka kilichokuwa kimetokea kwa Saddam Hussein, aliwakaribisha na walitoka, walipoenda wakasema Saddam Hussein ana silaha za nuclear, silaha za maangamizi, silaha hizi za atomic. Kwa hiyo inabidi kuzuia huo mpango, inabidi waende wakamuue. Wakajikusanya wakati ule, lakini sio hivyo. Ni kwa sababu Saddam Hussein alikubali kutumika na Marekani, akapewa hela nyingi, akaanza kuishambulia Irani miaka ile, alafu akashindwa. Aliposhindwa wanasema wao waga wanasema when the mission is complete a dog must be killed. Unapomaliza mpango uwindaji, mbwa lazima uwawe, pasina kujali kuwa ndo amesaidia kumkamata huyo mnyama. Lakini Iraq ilishindwa, maana kulikuwa na vita kati ya Irani na Iraq, ambapo Iraq sasa ilikuwa inasapotiwa na Marekani, na baadaye wakamtumia Saddam Hussein kuangusha kule kisiwa kile cha Kuwait. Aya, baada ya hapo si amemaliza kazi. Baadaye Saddam Hussein akaona mbona anatumika vibaya, akapiga marufuku mafuta kuwauzia wazungu, akasema atawauzia Waarabu wenzake tena kwa fedha zao. Ndio likawa kosa, akatafutiwa namna, wakaenda wakamaliza pale. Basi haya, inaonekana Irani wamejifunza vizuri sana kutokea kwa Saddam Hussein. Sasa haya yote nimeongea, pointi kubwa ilikuwa ni nini? Pointi kubwa ni kukuleta hapa kuwa Irani ameendelea kutengeneza makombora ya masafa marefu, ballistic missiles. Nimekuwa nikiongea tena na tena kwa sababu katika malengo matatu ambayo yaliwapeleka Israeli pale, mojawapo lilikuwa ni kuzuia utengenezwaji wa makombora haya ya hypersonic ambayo ni makombora ya masafa marefu, kwa sababu wanajua muziki wa Iran. Na ndugu zanguni, Iran angekuwa ni mtu hohehahe mpaka sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine, lakini walipima muziki wakagundua kuwa wanajaribu kuvuka bahari kwa kutumia miguu. Sio kutumia chombo au kutumia meli au boti. Wanajaribu kuvuka bahari kwa kutumia miguu. Wakaona haya ni maji marefu, kwa sababu kwenye vile vita vya siku 12 unaambiwa hasara iliyopatikana kwa upande wa Israeli na Marekani ni dola za Kimarekani bilioni 13. Haya, Marekani tu mwenyewe ametumia zaidi ya bilioni 2 kuilinda anga ya Israeli dhidi ya haya makombora ambayo Iran alikuwa anayapiga upande wa Israeli. Kwa ina maana sasa kwa ndio maana nikakwambia mifumo ya ulinzi ya Israeli ambayo pale THAAD ni mfumo wa Marekani ambao ndo uliletwa pale sasa kuzuia haya makombora ya hypersonic. Lakini pale ana mifumo kama Iron Dome, mfumo wa ulinzi wa Marekani wa Israeli, ana mfumo wa ulinzi Arrows 3, ana mfumo wa ulinzi pia David's Sling. Ukiachilia mbali mifumo ya ulinzi mingi aliyopewa na mataifa ya magharibi wakati ambapo Iran anataka kufanya retaliation upande huo wa Israel. Sasa kama alisafa vile, Iran sasa hivi yani hajalala. Ametengeneza makombora ambayo, maana hii ni kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi wa Iran, alikuwa anasema hivi kwa wametengeneza makombora ambayo wakiarusha, yani in case kuwa Israeli akaja tena kuivamia Irani kama alivyofanya kipindi kile, basi kwa wakati mmoja wana uwezo wa kurusha makombora 2000. Ndugu zanguni, hii juzi hapa nafikiri ni makombora sijui kama hata yanafika 500. Hii juzi hapa vita vya ile siku 12, vita vilivyopiganwa siku 12, zile siku 12 Irani makombora aliyoyarusha upande wa Israeli sidhani kama hata yanafika 500 kwenye zile siku 12. Lakini leo hii anakuambia, yani kwa mara moja, si kipindi kile alikuwa anasikia Irani hasa ametupa makombora 20 upande wa Israeli. Irani amerusha makombora labda 50 au 45 kwa wakati mmoja. Sasa hivi anakuambia ni makombora 2000 kwa wakati mmoja. Kuna mifumo gani ya ulinzi inayoweza kuzuia hayo makombora?
Na wamejifunza pia kutokana na kile kilichotokea. Wanasayansi wa Irani wamejifunza vizuri sana. Okay, kumbe pale kuna taadi, ehe, yanazuiaje hii taadi, inazuiaje haya makombora? Na lile kombora kule, okay, imekuwaje kwaje? Wao wanaenda wana advance zaidi hiyo teknolojia. Kwa hiyo nataka uelewe hilo jambo hapo. Ndio maana sasa sema Mwajemi huyu ni balaa. Ukiachilia mbali hiyo program ya makombora anayoyatengeneza, njoo upande wa anga. Upande wa anga amenunua ndege kutoka China. Amenunua hizo ndege kizazi cha 5 J50 za Mchina, lakini amenunua Viper Squadron za Mchina ambazo ni CJ-10, CJ-10 amenunua kutoka kwa Mchina. Ukiachilia mbali hizo, kuna dili ya ndege 47 Sukhoi Su-57 kutokea Urusi. Wana hiyo dili. Maana sasa unajua hao wanafanya biashara kwa namna hiyo. Na upande wa China, kwa sababu Iran ana mafuta, Iran amemuuzia China mafuta na China hamlipi pesa Iran. China anampa ndege Iran. Umeona? Kwa angani yuko vizuri. Ndio maana anasema ukija ardhini tuko vizuri. Njoo angani pia tutakutana na wewe. Na ndege hizi sasa, mfano kama hizi ndege za Urusi, ni ndege ambayo ina uwezo wa kurusha makombora umbali wa kilomita 300. Kwa maana kuwa Irani ana uwezo wa kupiga kilomita 300 akiwa ndani ya anga la Irani kushambulia adui ambako anakusudia aweze kushambulia. Kwa hiyo huyu ndio Mwajemi ndugu zanguni. Watu walimchukulia poa, lakini matokeo yake nafikiri yameonekana. Na sasa wanaendelea kujiandaa vizuri sana. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, ninawashukuru.